Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti yaliyotufikia studio siku ya leo, ambapo karibu magazeti yote yanaandika kuhusiana na uchaguzi mkuu. Nipashe linaandika katika ukurasa wa mbele, Mnyika Mdee wapeta dhambi Idi Azani Chali. Hilo ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, ambapo pia limechapisha picha za wabunge ambao wamepoteza viti vyao na wale ambao wameweza kushinda. Ukawa wasema hatukubali matokeo ya urais, ni kauli ya Ukawa hiyo. Ni mtufuano Magufuli Lowassa, linaandika Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, ambapo unaweza kuona kati ya wabunge walioweza kutetea viti vyao na wale ambao wameweza kushinda. Majira kwa upande wake linaandika mabadiliko kwa maandishi makubwa, Mrema Shibuda Cheyo Wenje Ole Sendeka Hoi Kubenea Waitara Lissu Profesa J mambo poa. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Zeki aagiza vyombo vya dola vimkamate Maalim Seif, linaandika Majira katika ukurasa wake wa mbele. Mbowe asema Ukawa wanaonea. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Uhuru kwa upande wake linaandika Dr. Magufuli anusa Ikulu, aendelea kumwadhibu Lowassa nchi nzima, matokeo ya awali yamsafishie njia Ikulu. Jaji Lubuva asema sitaki malumbano na wanasiasa, linaandika gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Habari nyingine inasema waangalizi wapongeza mchakato wa uchaguzi. Maalim Seif achukuliwe hatua, yasema ZEC. Vijana wa Lowassa wapanda kizimbani. Ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele, ambapo pamoja na picha ya Dr. Magufuli kupamba ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, pia kuna picha inaonyesha wanaotuhumiwa kutoa taarifa za uongo kupitia mitandao ya kijamii za matokeo ya kura za urais kwa Chadema wakiwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam hapo jana wakisubiri kusomewa mashtaka yanayowakabili. Hilo ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Jambo Leo kwa upande wake linaandika Magufuli hakamatiki, wameingia wamerejea. Hilo ni gazeti la Jambo Leo ukurasa wake wa mbele. JWTZ wapiga kambi eneo la kutangazia matokeo Zanzibar. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Raia Mwema kwa upande wake linaandika, linauliza Lowassa kaonewa? Hilo ni gazeti la Raia Mwema ukurasa wake wa mbele linauliza. Harufu ya uraisi ilianzia Kahama, linaandika Raia Mwema. Dr. Magufuli hatua chache kutua Ikulu. Tukiachana na Raia Mwema, tuangazie The Guardian ambalo linaandika Lowassa bado amfuatilia Dr. Magufuli. Hilo ni gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele ambapo linaandika Dr. Magufuli anaongoza na Lowassa anafuatia kwa kura za uraisi. Habari nyingine inasema waangalizi wafurahishwa na zoezi la upigaji wa kura lilofanyika Oktoba 25. Na hali ya wasiwasi katika ofisi za tume ya uchaguzi Zanzibar, huku hali ya usalama ikiimarishwa. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani Dimba linaandika kichinjio uwanjani, Kiza arejea kuimaliza Coastal. Yanga muziki ni ule ule kwa Mwadui Shinyanga. Busungu Maguli ndani ya Stars. Lowassa Magufuli ngoma bado mbichi. Rune amkumbuka Ronaldo.
Amtaja mrithi wake Manchester United. Sanchez noma ampoteza Ozil Arsenal. Hilo ni gazeti la Dimba. The Guardian katika ukurasa wa michezo na burudani kwa upande wake linaandika Mkwasa aita wachezaji 28 katika fainali za kombe la dunia. Gazeti la Raia Mwema linaandika alipopatia na alipokosea Rais Kikwete. Ni kweli rais huchaguliwa na Mungu, lakini linaandika gazeti la Raia Mwema. Jambo Leo linaandika Simba vitani da Yanga Mwadui, Maguri Busungu waitwa Stars. Uhuru kwa upande wake katika ukurasa wa michezo na burudani linaandika Simba Yanga kisasi, Busungu waitwa Stars, Victoria Beckham usipime, linaandika Uhuru. Majira kwa upande wake katika ukurasa wa michezo na burudani linaandika kivumbi ligi kuu kuendelea leo, Yanga kuwavaa Mwadui FC, Simba kujiuliza kwa Coastal Union. Na gazeti la Nipashe kwa upande wake linaandika Yanga yataka kamoja tu leo. Timu hiyo ya Jangwani ina kibarua kigumu katika mechi yake ya pili ya ugenini msimu huu dhidi ya Mwadui FC wakati ligi ya bara inaingia raundi ya 9 hii leo. Profesa J mbunge Mikumi, Maguli Busungu waitwa Stars, ndivyo linavyoandika gazeti la Nipashe. Naam.